Hello guys, mambo vipi? Jina langu ni Hayman toka Hayman Graphics na leo hii nimekuja na tips nyingine tena. Okay, tunapeana tricks na tips mbalimbali kuhusiana na Adobe Illustrator leo hii. Okay. Leo hii nataka nikuelekeze au nikufundishe au tueleweshane jinsi ambavyo unaweza ukacustomize Adobe Illustrator kupata tools mbalimbali kama hizi. Wengi tunapitia changamoto pale ambapo unakuwa umeinstall Adobe Illustrator kwa mara ya kwanza, alafu unakuwa huoni baadhi ya tools kama hizi ninazozichora hapa. Okay, unakuwa unaona tools chache tu, zingine unakuwa huzioni. Kama hii unakuwa hauioni. Okay, ni undo. Okay, sasa tufanye kitu kimoja. Turudishe kama jinsi ambavyo inavyotakiwa kuwa hii nini Adobe Illustrator. Okay, kuna tools pia hizi sehemu za juu hapa huwa vile vile zinakuwa hazionekani. Ngoja tu naniu tuende kwenye window, tuende kwenye workspace, alafu tu reset essential. Okay, tuki reset essential tunaona hivi ndivyo ambavyo inakuwa Illustrator yako pale baada ya kuwa umeinstall. Natumia mimi Adobe Illustrator 2022, okay? Kwa hivi ndivyo ambavyo inavyokuwa. Na mimi nilipata changamoto, lakini baada ya kuwa nimeelewa nikaweza kucustomize vizuri, okay? Kwa hiyo kitu cha kwanza tutaenda kufanyeje? Okay, tutaenda kubonyeza mishale miwili hapa. Okay, tutabonyeza mishale miwili ili kupunguza kidogo urefu. Okay, na utengeneze tools pande mbili. Okay, baada ya hapo naenda kwenye huku sehemu ya juu, kibonyeza control hapo kwenye hiyo, unaona mara ya kwanza hii control ilikuwa haionekani. Kwa hiyo tunaenda kwenye window tunabonyeza control. Okay, ulikuwa unataka hivi vitu vilikuwa vionekani, basi ukibonyeza kwenye control pale, hiyo sehemu ya window ukiwekea tiki hiyo control basi okay. Sehemu ya pili ni kwamba kwenye tools ukibonyeza hii advance, basi tools zinaongezeka. Okay, ukiweka hii advance utakuta iko basic, weka advance. Okay, utaona tools kama hizi zimeongezeka. Okay, kuna baadhi ya tools hapa zilikuwa hazionekani mwanzo, sasa hivi zinaonekana. Okay, sehemu nyingine ni hii haka kabaa haka. Haka kabaa unaweza kutumia kuweka shortcut. Kama haya unakuta malea haya yako hapo mengi mengi, hutaki, unaweza ka drag afu ka drop hapo katikati. Unabonyeza leo una drag una drop hapo, sorry. Okay, una drag una drop hapo. Unabonyeza left click. Okay, kama vile unavyobeba kitu kwa njia ya kudrag na kudrop. Kwa hii sehemu ya hiki kibaa basi unaweza kuitumia kupunguza mavitu mengi ukaweka ikawa ni kama sehemu yako ya shortcut, okay? Aha, namna kama hiyo, ili kupata nafasi kubwa ya kufanyia kazi, okay? Hii library na yenyewe tuibebe tuweke hapo, okay? Kwa hiyo inakuwa kama hivi, kama hivi, zinakupo tu hivi na nafasi inakuwa kubwa. Ukibonyeza control, tukibonyeza control, O au 0 inakuwa hivi. Kwa hiyo tunaona tuna sehemu kubwa ya kufanyia kazi. Sehemu nyingine unaweza ukaja huku kwenye window alafu ukachagua chochote, kama ni brush, kama ni sijui ni nini, kama hii gradient unaweza ukaibonyeza. Ukishaibonyeza na drag, unakuja na drop hapo kwenye hiko kibaa. Unataka sijui pathfinder, sijui unataka nini. Okay, unaibonyeza pathfinder, unabeba, unakuja unaidondoshea hapo. Hii line unaweza ukaidondoshea na yenyewe hapo, lakini mara nyingi ya line waga unaikuta kwenye hii properties, kwenye sehemu ya properties utaikuta, lakini mimi siitaki, kwa hiyo naifuta na hii naifuta. Okay, kwa hiyo shortcut yoyote ambayo utakayoitaka basi unaweza ukaipata huko huko kwenye window, alafu unaangalia sasa tool gani unaoitaka unaibonyeza. Okay, unaweza ukachagua sijui stroke, sijui swatches, sijui nini, vyote hivi unabonyeza hii alama ya mshale kushuka chini, kama unataka sijui pathfinder, navigator, magic word, sijui layer, sijui madude gani, Yote unayapata huku, okay? Yote unayapata huku. Okay, hivyo ndivyo ambavyo unaweza uka customize hiyo Adobe Illustrator. Vile vile unaweza ukaweka hizi swatches, symbols namna kama hiyo hiyo, unabeba tu, una drag, una drop, una drag, una drop, okay? Okay, weka hapa hapa kwenye bar hapo, utaona kidogo inatokea namna fulani, okay? Weka kwenye bar itakuwa na blue fulani, ukiachia hapo ndio inakaa. Kwa ukibonyeza hivi unaipata, ukibonyeza hivi unapata, ukibonyeza unapata, ukibonyeza unapata na zingine nyingi nyingi nyingi. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unavyoweza ukacustomize Adobe Illustrator ikawa vizuri, ikawa nyepesi kuweza kufanyia kazi mbalimbali za graphic design. Hivyo ndivyo ambavyo nimepanga kuweza kufikisha hiki leo hii. Asante, usisahau kusubscribe na kama wewe ni mpya usisahau kubonyeza pia alama ya kengele ili uwe wa kwanza pale tunapo-upload tu video mpya unakuwa umeipata. Tuna upload kila wiki, kila wiki tuna upload tutorial katika YouTube channel yetu ya Hayman Graphics. Lakini vile vile usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Instagram na Facebook @Hayman_graphics. Tunaweka tutorial za Adobe Illustrator, Photoshop na After Effects. Asante na nikutakie siku njema. Bye bye.